Heshima kubwa kuendelea kukaa nasi. Tuangalie karibu katika Uchumi Zoni na wachukuzi na wafanyabiashara wa samaki katika soko la Feri mkoani Lindi. Wao wamelalamikia ugumu wa biashara ya bidhaa hiyo, hali inayosababisha wakati mwingine kukwamisha maisha yao kwa kukosa kiasi cha kuimarisha misingi ya biashara zao na hata marejesho katika sehemu mbalimbali wanazochukua mikopo. Taarifa ya Sudi Jongo kutoka mkoani humo inasomwa na Asia Matona.
Wafanyabiashara hao ambao sehemu kubwa huwa ni akina mama wanaokwenda feri asubuhi kuchukua samaki mkoani Lindi wamelalamikia ugumu wa biashara, huku wakiomba serikali kujengwa viwanda katika mkoa wa Lindi ili visaidie kukuza ajira na kuongeza uchumi miongoni mwao.
Ila ni hali sasa hivi kwa uchumi ni kidogo, umekopa ni mgumu. Wavuvi kama hivi unavyoona wamerudi mapema, wanaambiwa sijui wakate nini, sijui leseni wamekata wengine, na hapo baadhi ya wachuruzi wengine wamekata, lakini kama hivyo wavuvi wamerudi mapema, samaki ni hamna, kwa hiyo na ajira vivyo inakuwa fupi, kwa sababu kila mtu anaamkia pwani.
Hali ya biashara kwa kweli, uchumi umelala sana. Kwanza kwa hasa sisi wanawake, sisi biashara tunazozifanya kwa kweli hatuziwezi. Ukisema uuze samaki, samaki bei ghali.
Yusuf Selemani ambaye ni katibu wa umoja wa wavuvi katika soko hilo amesema kuwa akina mama wengi hawana mitaji ya kutosha na kuwa wanakopeshwa sehemu zenye riba.
Kimazingira biashara inatokana na mzunguko wa kiuchumi taifa zima, lakini kimazingira ya hapa maana yake sisi tumebana kwa sababu pesa haizunguki. Kwa mfano leo mvuvi ananunua, anaenda kuvua samaki ambaye ameshatumia gharama tayari, kwa sababu kutoka pwani mpaka kurudi gharama zake hazitapungua 150,000.
Na kufuatia uwepo wa janga la korona kuleta changamoto maeneo ya mipakani, madereva bodaboda katika mpaka wa Namanga wameeleza kuwepo kwa hali mbaya ya kibiashara, kwani walikuwa wakitegemea abiria wanaotoka mpakani mwa Namanga na kuwaleta kuja kununua mazao na bidhaa mbalimbali ambao kwa sasa hawaji tena.
Kwa masuala hii hali imekuwa ngumu kweli kwa sababu ya masuala ya korona. Kuanzia hii korona ije kweli hali imekuwa mbaya kabisa.
Ugumu wake ni nini?
Ugumu wake tunaona changamoto kali sana, kwa sababu nilikuwa nabeba abiria nane na naenda kila siku na kurudi.
Kiukweli kwa hii ugonjwa wa korona ulivyoingia, hali imekuwa ni ngumu kwa upande haswa sisi madereva bodaboda kwa upande wa Tanzania.
Ikiwa ni sehemu ya agizo la Rais, leo hii mawaziri na wakuu wa mikoa wamefika kutatua changamoto hizo, ambapo mkurugenzi mtendaji Baraza la Wafanyabiashara Jumuiya ya Afrika Mashariki EABC Peter Mathuki anaeleza mtazamo wake kuhusiana na kikao hicho.
Pendekezo letu ilikuwa nchi zote zitatue hili tatizo kwa pamoja. Ikiwa ukiangalia katiba ama treaty ya East Africa, wakati changamoto imetokezea kama hili la corona.
Changamoto za kibiashara wakati huu wa corona, na tumaini pekee nilibaini wakati Benki Kuu ya Tanzania BOT ilipotoa utaratibu wa kupunguza angalau ile asilimia ya riba kwa zile taasisi za kifedha kama mabenki. Mabenki bila shaka na yenyewe basi yatakuwa yakifanya tathmini ya kuweza kuwapunguzia mzigo wa watu wanaoendesha shughuli ndogo ndogo kwa kukopa ndani ya benki, pengine inaweza kafua hali ya kuendelea kufanya biashara. Jacob Mbuya yuko hapa. Kabla hajatupeleka viwanjani, kuna maoni ambayo umetuandikia kuhusiana na baadhi wabunge wawili wa Chadema kung'atuka, hasa ni wabunge wa viti maalum. Steven Machata wa Liwale Lindi, yeye ni miongoni mwa wale ambao wametuandikia ujumbe wao. Anasema Chadema kulikoni tena jamani, mbona wabunge wanatukimbia kila siku? Wekeni mambo sawa ndani ya chama jamani. Mwingine ni Sadiki Mtereteka wa Kibaha Pwani huko, bila shaka naye maoni yake haya hapo, anasema kweli huu mwaka wa uchaguzi tutaona sarakasi za kila aina. Mwingine ni Silvano Silimo ameandika huu mwaka wa siasa na wanasiasa nao wanatumia vizuri muda huu kutafuta pa kuegemea. Sisi yetu macho, tukutane Oktoba. Mbuya, karibu sana na nimesikia baada ya agizo la Mheshimiwa Rais ya kurejea kwa ligi kuu mambo mengi yamefunguka
sana. Mambo mengi yamefunguka na tutarajie mwezi wa sita utakuwa na purukushani ama burudani ya kutosha ya msimu ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili pamoja na mashindano yale ya FA ya shirikisho ya Azam Sports Federation Cup. Baada ya leo hii Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa michezo, kutangaza rasmi kwamba ataruhusu ligi nne ziendelee kwa pamoja.
Basi yaweke hadharani hapo.
Asante, karibu viwanjani.